Naitwa Kenan Laban Kihongosi, mkuu wa wilaya ya Momba. Tumeandaa programu hii ya kukagua miradi katika wilaya yetu tukijumuisha makundi mbalimbali. Leo tumeanza na kundi la vijana wa bodaboda, na ikumbukwe miradi hii ilianza tangu mwaka 2021 na mingi ilikuwa haijakamilika, mingine ikiwa na changamoto kadha wa kadha. Lakini kwa sasa tulikubaliana halmashauri kwamba lazima miradi hii ikamilike mpaka mwezi wa 6, tusiwe na miradi viporo. Kwa hiyo miradi imeanza kukamilika kwa kasi, na tunampongeza mkurugenzi dada yetu Madam Chaurembo kwa kusimamia, lakini kuhimiza watumishi na wakuu wa idara kushinda site. Na sisi kama serikali kuu tumedhamiria kuhakikisha huduma kwa wananchi zinakwenda kukamilika zote kama ilivyopangwa.
Tumewaleta hapa muone hii miradi yenu kwamba serikali inafanya nini, kwa sababu kuna watu wanaamini hakuna kazi inafanya nini inafanyika, lakini yapo mengi yanayofanyika. Sasa hii ni katika sekta moja tu ya elimu, lakini kuna mambo mengi, miundombinu ya barabara, kuna umeme, kuna maji, uchimbaji wa visima, elimu bila malipo, kuna huduma za afya na mambo mengi. Kwa hapa tuna mabilioni ya fedha ambayo yanatekeleza nini miradi. Kwa huu ni mradi wa kwanza ambao nilipenda vijana wenzetu wa maafisa usafirishaji muweze kuona, ili hata mtakapotoka nje kama mtu anapotosha mjue kazi inayofanya nini inayofanyika. Lakini mradi huu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha ya kutosha. Mama amefungua pochi, amemwaga pesa, mambo mnayaona. Uongo kweli? Wajibu wenu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini shule hii ni shule wanafunzi wanasoma hapa bure, hawalipi ada. Ukiingia huko madarasani kwanza wameweka, mnaangalia aluminium tupu. Uongo kweli? Leo hadi gata mmewekewa hapo. Ukiingia huko madarasani watoto wapo wanasoma chini na juu. Pale ni jengo la utawala, ofisi za walimu zitakuwa pale, zile kule ni nyumba za walimu. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote hapa Tunduma anasema hakuna kilichofanyika, huyo ni nani? Ni muongo. Na ni waongo kwa nini? Unajua binadamu wamezoea kupotosha. Wanasema mnyonge tumnyonge, haki yake tufanye nini? Tumpe. Samia oye! Walipokea milioni 420 na ngapi? 27 kujenga, na amesema barabara ilikuwa inapita humu juu, mmepaona hapa? Kwa hiyo wakachimba. Baada ya kuchimba wametengeneza barabara, lakini wakajenga na mitaro. Wananchi walilalamika nyumba zao zinataka kubomoka. Kwa hiyo wakajenga mitaro mpaka kule bondeni, kwa hakuna nyumba inayoathirika na maji yoyote hapa, si ndio? Sasa haya ni maendeleo au sio maendeleo? Ni maendeleo. Lakini mwanzo wananchi waligoma baadhi kubomoa baadhi ya maeneo, walikuwa hawataki barabara, lakini leo barabara imefika, maendeleo wanayafurahia. Sawa jamani? Kwa hiyo huu ni mradi mwingine ambao tutambue kazi ambayo inafanywa na serikali yenu chini ya Rais Daktari Samia Suluhu nani? Hassan. Dr. Samia oye! Boda boda oye! Sisi kama viongozi wajibu wetu ni kuwaleteni mje muone miundombinu inayotekelezwa, mjue kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaifanya katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa tukimaliza kwenye hii barabara hospitali hapa. Kwa mitambo hii kwa kwetu hapa Tunduma itasaidia kuokoa uhai wa wananchi walio wengi sana, na wilaya nyingine zote zinategemea hapa kwamba kituo hiki kinapokamilika tu, maana yake mambo makubwa yatakuwa yanafanyika hapa. Watajaziwa gesi hapa, itaenda kwenye wilaya zao, na sisi tutakuwa na gesi ya kujitosheleza. Kwa lazima mtambue kazi ya serikali ambayo inafanyika kwenye wilaya yetu ya Momba na kwenye halmashauri ya mji ya Tunduma, ili mjue kwamba serikali ipo kazini, kwamba hata kesho ukipata ajali kuna sehemu ya wewe kutibiwa na kupona kabisa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu, nikupongeze sana kwa ubunifu huu. Lakini niambie vijana wenzangu, mimi naitwa Mariam Chaurembo, ndio mkurugenzi wa mji huu wa Tunduma. Kwanza mimi niwashukuru kwa kuitikia wito kuja kuona. Nimekuja mwishoni lakini naambiwa mmepita sehemu nyingi. Mimi niwaombe tu kama alivyosema mkurugenzi mwenzangu, yeye ana hela ila mimi ndo na mahela mengi. Yaani mimi kwa mkopo nimuuliza mwenyekiti wenu hapa. Hizi pikipiki zote wana own, wengi mmeazimwa, mmepewa mkataba, si ndio hivyo? Ndio. Mimi mwenyekiti nikuombe, andaa vikundi kwa hawa waliokuja na kukubali kwanza, ambao hawana pikipiki. Dirisha likifunguliwa, mimi mwenyekiti nakupa zote. Lakini mimi ni washauri, tunaposema tunawapa mtaji, tunawapa Kwa Kinyamuhanga inasema starting point. Starting point, mimi nakupa mtaji wa pikipiki. Nakutaka baada ya mwaka uwe na pikipiki 8, ikiwezekana uwe na bajaji au uwe na town house. Sisi kwa niaba ya serikali ya awamu ya 6 hapa Tunduma mwaka huu tunajenga soko kubwa la Komesa pale Majengo. Tunajenga lile soko la kimataifa, tunalibadilisha lote, mabilioni ya fedha. Lakini tunaenda kujenga soko la samaki la dagaa na mkandarasi kashapatikana. Tunapomaliza mwaka huu kila biashara itakuwa Olimpiki Tunduma. Sasa kwa nini wewe kijana mwenzangu ambaye serikali imekupa fursa ya kukupa hela bado unajifunika blanketi useme hii mimi siwezi? Kwa hiyo mimi nikiwapa pikipiki nitakuja kuasesi baada ya mwaka. Aidha uwe na pikipiki 3 au na bajaji au na guta au kanionyeshe nyumba uliyojenga. Asante. Nia ya mikopo hii ya kuwapa nyinyi kuhakikisha kijana anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana ukirejesha vizuri leo, kesho tunakupa pikipiki 10. Ukirejesha vizuri sema sisi sasa hivi tunasema tunaenda kugawa tenda zote za takataka, wachukue watu. Nataka nyinyi mkajiorganize vijana, mkaja halmashauri tukawanunulia malori hata mawili kama mkopo, mkazoa takataka wenyewe. Ndio. Tumeelewana vizuri? Mimi niombe sana kukaa vijiweni, kuongea mambo sio sawa hayatasaidia. Tunasema kila mtu anakwenda na nafsi yake, hakuna mobu kwenye hilo. Kwenye uchumi kila mtu anakuwa na uchumi wake, na kijana ukishakuwa na uchumi hata kwenye kamati ya ujenzi utakuwa na sauti. Lakini kijana kama hauna uchumi, unaambiwa na fundi njoo nikupe 100,000 hapo, utaanza kupata sauti wewe? Kwa hiyo vijana wenzangu, muwe na uchumi ambayo utawapa uhuru wa nini, wa kifikra.
Leo na tarehe ya leo ya tarehe 9 mwezi huu wa 4 tumetoka kukagua miradi na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Momba, Mheshimiwa Kenani Kihongosi. Jambo ambalo sisi kama maafisa usafirishaji bodaboda hatujawahi kuliona na hatujawahi kufikiria. Na katika nchi hii tangu nchi hii inaanzishwa, mimi kama mimi ndugu yangu ndio historia. Sijawahi kuona mimi yani bodaboda kaamka kwenda kukagua miradi. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jemedari mama huyu, kwa kumteua mkuu wa wilaya ambaye yupo hapa. Yeye ameliona hili kama maafisa usafirishaji tuna uwezo wa kukagua miradi. Kwa sababu kama maafisa usafirishaji sisi kazi yetu ni kuamka tu na kuendesha bodaboda, lakini mambo ya kukagua kwamba sisi kuna miradi nini tunasikia tu kama redioni. Lakini leo tumekagua, tumeanzia pale shule ya msingi mwaka pale, tumekagua shule pana ghorofa pale, lakini tumetoka tumeenda barabara moja hivi ambayo tulikuwa tunaangusha abiria, leo pana rami pale bana. Unaona unaweza kubeba abiria unavyotaka lakini usianguke kwa sababu tayari pana rami. So hivyo tu tumetoka tumeenda shule ya Kokoto. Hasa nilipofika shule ya Kokoto nikajua ni sekondari. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano amefanya vitu vingi, hatujaishia hapo. Tumeenda stendi, kuna barabara inatengenezwa pale. Bado mimi siamini kama sisi ni bodaboda au maafisa usafirishaji. Lakini sio hivyo, tumetoka tumeenda kuangalia hospitali ya wilaya ambayo iko Tunduma. Pana ghorofa pale, ukiingia utazani sijui utatokea mlango gani. Lakini sio hivyo, tumeangalia vitu vingine, oksijeni ziko mle. Kwa mimi binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kupitia mkuu wa wilaya, manake bila mkuu wa wilaya huyu bado sisi tusingejua. Tofauti na wengine unakuta tu wako kwenye magari wamefunga tinted, lakini mkuu wa wilaya amekuwa ni mtu wa jirani, amekuwa mtu wa kutushawishi, amekuwa mtu wa kutufundisha. Mpaka sisi sasa maafisa usafirishaji tunaamini kuna siku tutaonekana, na sio hapa tu. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya maafisa usafirishaji wilaya Momba, kama mwenyekiti wa bodaboda wilaya Momba, nazidi kumshukuru mkuu wa wilaya Momba, lakini sio tu, naendelea kumshukuru pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni mengi tu tuliyofanyiwa kupitia huyu mkuu wa rais, nani huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, amepunguza faini kwenye bodaboda, ilikuwa 30,000 sasa hivi ni 10,000. Mama huyu alivyo na huruma. Sio hivyo tu, tumetoka hapo, rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri hii, sisi tumekopa pikipiki karibu 270 zinafanya kazi hapa na zishalipa. Tunasubiria tu kama itatokea hii ya tena mikopo na yenyewe tutakopa, kwa sababu tumeendelea kulipa. Kwa hiyo mama, kwa sababu sisi ndio vijana, mama haamini kitu kimoja. Kwa vijana tumeamua, na sio kuamua tu, tuko tayari.